Yo people, welcome to Gunners Infantry Channel. It's your boy Willy the Kid on another super episode, super super episode. Na kama kawaida man kwenye set eh? Tuwezi kosa.
DJ Dr. Press man, aka the Medallion, aka John the Baptist man.
Uko vipi kaka man?
Niko fresh kabisa.
Kabisa eh?
Fresh barida.
Mimi niko vyema kabisa nashukuru.
Unasikia kabisa eh?
Ah.
Kwa mbali.
Wazee, haina bukta.
Haina ngwere. Niambie lakini.
Yeah man, yeah man. This is the Gunners Infantry, the duo that gives you Murang'a Seal vibes na the Arsenal vibes.
Arsenal man.
Yeah man, nothing but football.
The hot flying Arsenal man.
Ati walisema ati watatupenda finally.
Finally. Ah, hiyo inafaa kuwa caption kudadeki.
Yeah man, yeah man, yeah man. Eh. Ah, yeah, big up, big up.
Watati.
Tuanzie hapo kwa hiyo ama kwanza tufocus kwanza.
Ah, kwanza tupande pole pole.
Teke ya kwanza pole pole.
Pande pole pole.
Yeah man. So tuko hapo kuwapatia mambo ya FKF, mambo ya SportPesa League, sana sana tukiguza tutaguza pia Murang'a Seal. Na kwa sasa today is on the day of recording tumekuwa na game pale Police Sacco Stadium na tumepigwa mbili baridi 2-1.
Police Sacco. Man, imekuwa kawaida man. The pain is gone.
Hey, yeah.
Eh? Nasikia tolerance. Sasa tumeanza kuwa addicted to the pain man.
Ati on to the next one too bad eh?
Eh? Addicted to the pain.
Ni mbaya lakini nasema on to the next one man. Yeah, so dakika 4 tulikuwa tusha concede bao 2-1.
Tumepigwa ngapi kani? Kama nani amefunga bao yetu?
Yeah. Haki aliequalize, ameweka equalizer pale 1-1. Then
Kaongezewa. Nikina Aboud Omar eh?
Abod amechonga kitu, tumepigwa free kick tu mazee design.
Abud amefunga?
Free kick man.
Hata nabahatisha kumbe nabahatisha bullseye.
Ah, yeah. Yani Ongiri amepanga
Ushapatana na highlights already?
Ongiri amepanga kuta hivi.
Umepanga ukuta vizuri.
Sasa ukipanga ukuta unafaa kusimama upande gani?
Eh?
The other side of the amesimama tu hapo.
Kando ya ukuta. Yeye akasimama kwa ukuta, akajifunika. Haina noma.
Yeah, 2-1 to Police. Tuko namba tumepigwa 2-1.
Achana story ya namba msee. Tuko bottom 10.
Acha na position man, yeah.
Tuko bottom 10.
So tukianza kuguza other fixtures pia kulikuwa na fixtures zilianza pale Sunday. Remember on Saturday hatukuweza kuwa na game kwa sababu ya the Mozzart, the FKF Cup ilikuwa inaendelea.
Kuna nini? Mozart.
So Bidco United hosted Kariobangi Sharks. We ended up na 0-0 draw. Kakamega Homeboys versus Gor Mahia. Gor Mahia wakaendelea kusolidify their position pale kwenye summit. Bandari Posta Rangers pia on the day of recording leo today kuna Posta Rangers 0-0. Kenya Police ndio Murang'a Seal wametupiga 2-1. APS Bomet KCB the Bankers wamekunywa wamepigwa moja.
Bomet, nakwambia Bomet wameamka mzee.
Bomet sasa
Wameshuka ama washuke?
kwanza wako safe vibaya tena sana nini.
Oh. Sababu ni kama Bomet wanataka kuja kutupita mahali tuko.
Yeah, na currently sasa ile game inaendelea ni Nairobi United versus Tusker.
Tusker wapige kidogo watulie man.
So APS Bomet washajitoa chini, wale wako chini kabisa ni Sofapaka wamefunga.
Sharks.
Sharks wako number 16. So vita ya kushuka pale ni baina ya Ulinzi Stars na Kariobangi Sharks.
Ulinzi watulie waende.
Ni kama West Ham sasa na Tottenham.
Ulinzi waende relegation man. Ile vurugu walituletea huko. Hatuwezi kubali. Hatuwezi shuka.
Hatuwezi shuka man. So apart from FKF off pitch bado kuna migogoro hapa na pale kati ya FKF officials man, kati ya Mohamed na Mariga bado ndo anaendelea tu na pale because I remember pia AFCON is coming very soon.
Alirudi nani? Walirudi? Kina Mo walirudi? Hiyo kesi. In a year's time.
Bado mipango lazima iendelee tu kama hata kama kuna migogoro huko juu.
Alafu unajua umesahau kuambia tulikuwa tumeenda luncheon fulani Sunday.
Oh yeah.
Pale Sebastian Park.
Yes, jasahau, yes.
Courtesy of Murang'a Seal
Courtesy of mzee mzima Murang'a Seal alikuwa tumehostiwa pale na the El Presidente himself eh.
na president. Yes, as the Gunners Infantry.
The Gunners Infantry tulienda pale na mabishi zetu na
Ilikuwa fiti.
ilikuwa fiti, it was a good time.
Baadaye tuliangushwa mbuzi mzima, Obusuma.
Ukakatch up na bado kulikuwa na game ya National Super League, it was Kabati versus Nzoia.
Kabati.
Ilienda with a 1-1 draw. Yep. So yeah, that was the weekend on Sunday. Na fikia tu hapo, sioni kama kuna mambo mengine yamebaki kuzo.
Game next yetu ni gani ya sales?
Sales I guess ni Gor Mahia nakuja.
Sebastian Park.
Yeah, Sebastian Park.
Next weekend.
I guess this coming weekend. But stay tuned for updates. Hii fixture inaendelea ikibadilika badilika na rescheduled games hapa na pale.
Safi.
Yep.
I think hakuna time ya story ingine, si ndio? So moving internationally ama Europe. Europe.
Pale finali pale hivi hapo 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 watu.
Hapo Europa. So kulikuwa na game za Premier League hii weekend na zilianza Friday.
Sure.
Kulikuwa na Leeds na ilikuwa Leeds na nani?
Eh?
Leeds na who this?
Ni Nottingham.
Leeds na Burnley.
Naona Burnley, yeah.
Burnley walikunywa tatu 3-1.
Na Calvert-Lewin alifunga hapo, nakumbuka juu nilikuwa naye kwa fantasy.
DCL. Alafu tuaje Brentford, West Ham. West Ham alikula tatu.
Mazee, Thiago aliweka kitu.
Clean sheet. Kakuwa na Castle, Brighton. Brighton wakapigwa na Newcastle tatu bado. Game mabao zilikuwa tatu kibao.
Over 2.5, eh?
Haya, Wolves na Sunderland draw 1-1. Ile game ilikuwa ngumu.
Mbona Sunderland ilikaziwa na Wolves?
Yeah. Alafu kulikuwa na game ya hiyo siku ilikuwa Arsenal versus Fulham.
That's a derby.
Bonge la London Derby.
Ni derby hiyo.
Kama kawa Gyökeres.
Pale Smith Rowe, Ramsdale. Patiana assist, eh?
Ilikuwa Leno.
Oh, ni Leno, Ramsdale kwa Newcastle, yeah, sorry.
Leno.
Yeah.
Gyökeres alipiga mbili na Bukayo akapiga moja.
Na assist.
Game ilikuwa fiti by the way. By the way, Trossard alikuwa sababu wengine.
Trossardinho, eh?
Trossard kuna mavichwa vichwa fulani zilipigwa pigwa hapo hivyo kidogo kidogo, alafu akaekelea kitu ika.
Oh, hii game nakumbuka tukiwa safarini nilikuwa na manga by the way. Eh? Yeah. So ama ye niliona highlights baadaye, sikuwa na the main game. But highlights mimi najua Gyökeres bado tulisema ati wanajaribu kumwona kama ataingiana na ligi, and there you have it, guys. The guy is the leading scorer pale Arsenal na mashambulizi.
Anafanya makekes.
Tukaongeza pia goal difference.
Tulienda plus 4, eh?
Yeah, iko game bora 3 points na pia goal difference tukaongezea.
Plus 4, eh?
Yeah, man.
So tukisonga mbele, Sunday kulikuwa na Bournemouth versus Palace. Palace walipigwa tatu mtungi bado. Alafu kulikuwa na game nyingine hapa timu zote zimeoza. Manchester United na Liverpool. Sasa zile zote zimeoza msee.
But game ilikuwa inaisha 2-2.
Hiyo game ilinibore mzee.
Alafu sasa sijui aita dogo ama ni nani?
Ah, tunaitwa Mainoo.
Mainoo, eh.
Mainoo aliwekelea kitu man. Kajua ni basi hii imeenda.
So yeah, hiyo game Liverpool walipigwa na yeah, Manchester waliconfirm pia the Champions League spot.
3-2.
Unasikia ati Premier League ijaitoa bana ya team kuwa imequalify Champions League. This is the first time ati walitolea Manchester bana ati wamequalify Champions League. So when you are small, you are small.
By the way. Oh, ni achievement.
Ni achievement sasa, man. Ati hakuna team ishaitolea ati bana ati wamequalify. So
Alafu kulikuwa na game ya Aston Villa na Tote. By the way, Tote wamewin two games in a row sasa. Sijui kama mnaona hiyo. So walikuwa wamewin 1-0, sasa wamepiga mtu 2-1 akiwa away kwanza.
imekuwa
Alafu walipiga Villa.
Alipiga nani?
Good evening.
Amepiga Villa.
Good evening pia ni kama amepigwa game mbili zikifuatana, si ndio?
Good evening. Yeah.
Alafu kulikuwa na game ya Monday. Kuna moja ilikuwa mapema. Mimi nilishangaa, mimi nafika kejani napata game inaendelea man. Jamaa alipigwa tatu.
Bana. 5.
Uliona?
Game ya 5 p.m., man.
Monday.
Maji sasa.
Kwani wasa kuwa anaenda job hiyo siku?
Nashangaa pia tena.
Yeah, man, jamaa alipigwa mtaani man, kwa bridge.
Ay, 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 ay.
Pigwa tatu man, cheza na ndio Gibbs White.
Walikuwa na goal drought sijui for how many games played.
Hazikuwa 11
Hawajafunga bao lakini dakika za mwisho za ligi.
za league.
Dakika za mwisho Joao Pedro akawekea kitu.
Na hiyo bicycle man. Hiyo bicycle ilikuwa mbaya.
Kitu ndani, man.
Wasema wali lose game lakini wako na goal of the season.
At least wako na bao hata imemaliza kiu.
Alafu kulikuwa na timu fulani ilikuwa inacheza.
At the last time Chelsea walifunga,
Unakumbuka tukiongea story ya Hill Dickinson? Wakafikiria ni jokes.
ngoja isinipotee. The last time Chelsea walifunga, the port of Hormuz was opened, ikafungwa.
Nikafungwa, nikafunguliwa tena.
Strait of Hormuz, yeah, man.
State of Mahmoud man.
Yeah, man, yeah, man.
Uko Iran man.
Yeah. So Hill Dickinson, pale Hill Dickinson sasa, eh?
Unakumbuka last week tukiongea story ya Hill Dickinson?
Man.
Kasema Hill Dickinson kutawaka moto.
Na iliwaka.
Hawa sasa by the way walipatiwa game na ref. Juu unasikia walifunga board dakika 90 ngapi? 96.
Oh, Hata ilikuwa 96, ilikuwa 90 something na dakika zilikuwa 6 ndo zimeongezwa.
Equalizer. 98. 98. Bao ilifungwa dakika 98.
Lakini
So lakini Dickinson kuliwaka moto. Man like Barry, man. Piga brace.
Man, Barry pale kaeka kitu ndani, man.
Ah, man.
Saidia ligi, wamepoteza sasa point 2 sasa in the title race. Na it's a good thing for the Arsenal fans kwa sababu pressure sasa iko upande wao.
Wow.
Si hatuna pressure.
Na bado wanangoja kupigwa, si ati imeisha hiyo kichapo. Si umesikia bado kuna Bournemouth wako mbele.
Ni Bournemouth next, eh? Eh, man.
Hadi nashukuru hata bado pia wanaweza kuwa na West Ham. Sijui. Anyway, wase walipigwa. Sasa hii Mubashir anasema tuko 76, jamaa kwa 71. Wako na game moja tu. So the point maximum point unaweza pata ni 3. Kwa hivyo ukichukua 5 minus 1 minus 3 ni ngapi?
2.
So bado tuko pale kileleni, man.
Kwa mbele tu. What Arsenal needs to do is win all your games.
The remaining games.
Win all your games. Itakuwa na season Win all your games now.
Hata 1-0 1-0 tu ni hivyo. So kutakuwa na ligi tena date 9 of May, that is Saturday.
That is game week 36.
36, eh?
Yep.
Aya, so kutakuwa na Chelsea, Liverpool Chelsea pale Anfield.
Ah, yeah. Kwani Chelsea?
Chelsea hana bahati. Hata Liverpool pia hawana bahati. Unajua Liverpool wanaweza pigwa basi.
Hey, yeah.
Liverpool walipigwa wapi? Anfield.
Eh? Na Chelsea first leg.
Man U.
First leg. Ah, hii walikuwa Old Trafford.
Ya juzi. Oh. Aya, so kuna Chelsea na kuna Liverpool Chelsea.
Patia Chelsea, patia GG, hata si GG.
Aya, kuna Brighton Wolves.
Fani game hata Brighton, patia Brighton hiyo game.
Brighton watakam back hapa. FC Bournemouth na Fulham wakiwa Craven Cottage.
Bournemouth.
Craven Cottage.
Bournemouth.
Aya, alafu kuko na Sunderland.
Wacheza na Tavernier pale na bonge la moja la defense anaitwa Senesi.
Kuna Sunderland, kuna Sunderland na Man U.
Sunderland. Granit Xhaka.
Haya, kuna Igor, is it Igor Jesus ama anaitwa nani msa Brentford?
Igor Jesus.
City na Brentford.
Simejua tu Brentford kazi yenu, man.
Zile long throws unazijua?
Yeah, anacheza, man.
Kayode, kuna boy anaitwa Kayode.
Kayode, man.
Haya, alafu Sunday.
Throw in na kaa kona, man.
Yeah, man, tulipigwa throw in mbili zikifuatana. Oh, ulisikia wapi mzee?
Bana.
Haya, kuna Sunday, Burnley, Aston Villa. Aston Villa hiyo atashinda.
Patia Villa.
Palace, Everton.
Patia Everton bado pia hii game.
Nottingham versus Newcastle.
Patia draw hii game.
The Hammers versus the Gunners.
Ah, tunavyojua man pale tunaenda kufightia points na tukishinda hii game ligi tunaweza kuwa tumebebea hapo pia.
Kabisa.
Yeah, so Arsenal to do the thing. West Ham haina shida, wata sink.
Hawezi tuchachishia mzee.
Hata hawezi sink, hawata sink. Wasitishie na Tottenham.
Umeona kijana wetu Lewis-Skelly vile anachachisha, man.
Eh man, anajajisa pale.
Deki. Alafu game ya kutakuwa na Nottingham na oh, ni tumemaliza. Kutakuwa na game ya Monday. Tote Leeds.
Tote. Patia Tote ishinde game.
Tutashinda game. Hopefully, lakini unajua Leeds bado ni wale wabaya.
Lakini Leeds ni wa moto, man, anacheza DCL pia pale.
Aaronson, unajua Aaronson? Yeah. So kwa hivyo alafu yeah, kulikuwa na Champions League.
Kulikuwa na Champions League.
Farasi zilikuwa zimebaki nne.
Eh man.
Sasa ni kazi zimebaki tatu.
Vibaki tatu na kuna mmoja anakaa punda kati yao wote.
Na leo zitabaki tu mbili.
Yeah man.
So kulikuwa na Arsenal pale Emirates, ilikuwa redemption, remontada.
Second leg, man.
Yeah. This is the first time kuna uwezekano kuna mtu atashinda ligi bila kulose game hata moja.
Unbeaten, man.
Yes.
Na mbona tusipatie kikombe cha dhahabu?
Kuna uwezekano.
Hmm?
Nimesikia rumors, siko sure.
Kwa sababu
Nimesikia rumors that invincible is invincible.
203 204 203 204 tulipatiwa Premier League ya the golden one.
It's coming back.
So hata hii inafaa tupatiwe.
It's coming.
Eh? Yeah, so tulipiga Atletico 1-0. Bukayo Saka with the solo goal.
Vizuri sana. Kazi kubwa ilifanywa na Gyökeres, man. Uliona hiyo chip?
Piga drive kule kule chini mpaka cross kule Trossard piga shot.
Hiyo chip, eh. Alafu Gyökeres jana alikuwa ni mbaya. Mzee, uliona vile kwa zile hold up play zake zilikuwa mbaya.
Yeah.
Akikuwekea hivi.
Na ni hivyo. Ameshield ball ni hivyo msee.
Alafu mimi naona Atletico wamependelewa sana. Wanacheza ball very aggressive na hawapati wengi fouls.
Hapana, kuna the
Uliona vita ya Andrea Berta na nani?
Bata pia alikuwa
Berta sasa alipigana na nani na Simeone.
our sporting director.
Unakumbuka ile time game ilikuwa inaisha afu sasa wanataka kurusha haraka haraka, sisi tunataka kujaribu kudelay game isianze.
Na si hata tulitupa ball nje isipatikane. Dakat msee.
Calafiori alipigwa kadi akiwa ashatolewa.
Sio Calafiori, ni nani? Huyu goalkeeper namba 2 wetu anaitwa nani? Kepa.
Ni Kepa.
Ni Kepa.
Hata Calafiori alikula kadi.
Calafiori ni alikuwa amekuja kusimamisha Kepa asitupe tumwambie sasa nini unafanya bwana.
Eh, man, hiyo game ya jana ilikuwa iko moto, man.
Ah, man. Yeah, so Tukajipata finali pale Budapest.
Ilikuwa hivyo. Kabisa. Hungary.
Tunaelekea Budapest.
Naingia Hungary, man.
Budapest, here we come. On the day of recording bado tuko na second leg of PSG versus Bayern Munich.
Hao ni makatun clowns wanafanya wanafunga na bao 10.
Ule Krana anajisikia kumenyana sisi
We only needed two goals to qualify for the final. Two goals. Oje, ulisikia wapi?
Pena na tap-in.
Tena Na tap-in. Ah, kwanza Gyökeres alikosa tap-in nyingine, man, msanii shenzi sana. Unakumbuka ile alipigwa na Hincapié? Alipigiwa
Mazee, ilikuwa iende tu, ilienda huko juu, man.
Tandis. Sasa angepiga dink angepiga dink kama zile za Ozil, vile Ozil anafanyanga mpira hivi.
Ile cross Nilikuwa nimehesabu, man.
Man. So I think that's it.
Yeah, so thanks guys for the love, for the likes, for the shares, for the views pia.
The subscription pia.
Yeah, the subs, man. So tell a friend, tell a friend. See you in the next episode.
Peace out, man.
Yeah, man.